Tutalima zaidi ya ekari 596,000 katika mkoa wa Singida ambazo kila wilaya inachangia, na hizi ekari 4,500 ni sehemu ya mchango ambayo wilaya hii ya Ikungi inachangia kwenye ule mkakati wetu. Na mkakati wetu ule, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulilenga kupunguza deficit ya mafuta katika nchi, na ulikuwa unapunguza kwa zaidi ya 54% kile kiwango cha mafuta ambacho hakitoshelezi. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana ya ardhi ipo. Lakini la pili, unaona hata serikali imerespond vizuri, mbegu zipo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunayo ni hii ambayo mmeanza kuifanya. Na ndio maana nawapongeza kwamba kwanza eneo mmelipata, na kwa kuweka njia hizi maanake eneo hili limepimwa. Kwa hata wale wawekezaji ambao wanataka kuja kuendelea kuwekeza wanapata uhakika, kwa sababu ni eneo ambalo limepimwa na halmashauri na wataalamu wa halmashauri. Kwa maanake eneo limepimwa na limeainishwa ipasavyo kwa block za ekari 100 100. Ni jambo ambalo nawapongezeni sana na hongereni sana. Tunacho kilimo cha block ambacho kimeanza kule wapi Manyoni, kwenye zao la korosho, na sasa hivi tunahamia kwenye hili zao la alizeti kwa ekari hizi 4,500, na wilaya zingine tunazo zingine kule karibu ya 12,000 kule Mkalama, Singida DC na maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza sana wewe na timu yako mkurugenzi. Haya ni maandalizi, wajibu wenu mmetimiza, kwamba eneo mmelipata, kwanza mmenegotiate na wananchi, wananchi wamelitoa. Nadhani kwa shilingi ngapi kila ekari mnalipa?
Alipa 30,000 kwenye kijiji,
30,000 kila ekari. Ya, na maana yake na wawekezaji mmeshawapata tayari, orodha hiyo mnayo, ambao nadhani ni vizuri na sisi tukapata nakala yake.
ndio 15. Ndio.
Sasa kazi ambayo naiona ni kubwa na ndio muhimu kuliko zote ni ya maandalizi ya mashamba, kwa sababu ukiangalia hali ilivyo inahitaji maandalizi.